Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Posh Queen pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Posh Queen bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti bwana video yake pamoja na Harmonize akiwa anatoka kanisani, na Harmonize bwana akawa anamwimbia Posh Queen gospel moja hivi, wakawa wanaimba wote wanafurahi kwa pamoja na nini, na Posh Queen akamwambia Harmonize kwamba kichaa wangu Harmonize, wengi watashindwa kukuelewa lakini mimi nakuelewa. Anasema kwamba wengi hawakuelewi lakini mimi nakuelewa. Posh Queen anasema kwamba Harmonize ndo kichaa wake, Harmonize ndo kila kitu kwake. Wengi inawezekana wasimuelewe, lakini Posh Queen anakwambia yeye anamuelewa. No matter what, ila yeye anamuelewa kwamba wengi inawezekana wasimuelewe Harmonize, lakini Posh Queen yeye anamuelewa mwanaume wake jinsi ambavyo alivyo kichaa, anaupenda ukichaa wake. Unapata vizuri ya Posh Queen anakwambia anapenda ukichaa wa Harmonize. Kupitia akaunti ya Instagram ya Posh Queen kwenye Insta story ameweza bwana kuposti hiyo video akiwa anatokea kanisani, alafu akaja tu akaandika hapa ujumbe ambao unasema hivi, wacha nikusogezee ujumbe ambao unasema hivi: Harmonize, nakupenda kichaa wangu, nakupenda kichaa wangu. Anasema wao hawakuelewi wewe, ila mimi nakuelewa. Unaona bwana, wengi wao hawakuelewi wewe, lakini mimi nakuelewa.
Baba, nilijua kwamba utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii.
Unaona bwana, so yeah, nitakuwekea video lakini pia nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Hey, Baba, nilijua kwamba utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Baba, mke wangu ni mzuri jamani. Hey, Baba, nilijua kwamba utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Baba, mke wangu ni mzuri jamani.
Badili tu dini, anasema kwamba waliohifadhi Qur'an kwamba wanakufa kibao kule Palestina, sembuse yeye. Yakaja akasema kuna muda unajitoa kwenye dini bila kujua. Allah amuongoze, afunue akili yake. Na wewe uliandika huenda ukahisi unadhihaki, lakini Mungu hadhihakiwi. Anasema kwamba nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza pia. Okay, nake huyu hapa anamsema yule aliyeandika kwamba basi hapo watakuja wale kwamba proud to be. Yakaja akasema kwamba nguo kabadilishia wapi tena jamani, au ndo ametoka kanisani na upako? Awe akaja akasema kwamba kwa kweli Makonda anajua kudekeza isee. Yakaja akasema proud to be what? Anasema kwamba we are here. Yakaja akasema na chupa ya bia ipo hapo mbele, nani kaiona? Yakaja akasema uchizi una raha yake jamani. Sasa kwambia Watanzania Ila Watanzania akasema hii ni mwanaume, she ni mwanamke, kamaanisha nini hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba katika wazazi wote wa Kiislamu waliozaa takataka kwenye imani ni wazazi wa huyu Makonde. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nawasubiri sasa, kwamba so hayo makalio tu ndio anayapenda sio? Alafu yeye anaona sawa tu wanawake wake up jamani. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize anayapenda makalio tu ya Poshy Queen. Na Poshy Queen yeye anaona ni sawa tu akipendewa makalio. Kwa sasa kwamba mbona Barnaba alibadilisha na hatukupanic. Yakaja akasema mzee wa kiki. Yakaja akasema anapita mule mule Mwakajala. Yakaja akasema acheni watu waishi vile wanapenda wabongo bwana. Yakaja akasema kwamba anazidi kuharibikiwa kila siku. Kwa sasa kwamba watu wanavyoumia sasa, hebu mwacheni Makonde wa watu bwana. Hiyo ndo inaitwa jipe raha mwenyewe. Kwa sababu kwamba Harmonize akiwa single ndo anatoa nyimbo nzuri, ila akiwa kwenye mapenzi anapagawa kama mimi. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nawasubiri. Yakaja akasema da kuchamba kwani okay sawa.
Hey, Baba, nilijua kwamba utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua kwamba utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Baba, mke wangu ni mzuri jamani.
Sunday, what you doing Sunday, mommy?
I'm going to church, bro.
Escort you, of course. Jesus is calling! Let's go! Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy. Mm-hmm. We need